Hey! Wananchi wa Narok, enda Sobaboge Asholeng. Tumerudi Narok, tumerudi Narok tena. Kwanza tumerudi kutoa shukrani kwenu kwa ile kura ambayo mlitupigia sisi. Mimi ni Kalonzo Musyoka, naleta salamu za Kalonzo Musyoka, mnapokea? Salamu ya Moses Wetangula mnapokea? Ya Hassan Joho mnapokea? Ya wananasa wote pale ambao wako hapa Narok, hapa Orengo yuko hapa, hapa Narok, hapa Narok. Nyinyi mlitoa vifaranga vya kuku, lakini ilipofika Nairobi ikabadilishwa kama vifaranga vya kompyuta. Tunajua haya, wakabadilisha wakaweka wizi kubwa zaidi Nairobi. Mungu kule mbinguni akaona haya, akasema hapana, akasema hii ni kazi ya shetani. Mungu akasema shetani, shetani. Akatuambia sisi twende mahakamani. Sisi tukasanya ushahidi ya kutosha, tukaweka mawakili 25 wakiongozwa na James Orengo, wakaenda naye huku mahakamani. Si mliona Orengo mahakamani? Mliona Otiende Amollo mahakamani? Paul Mwangi, Mutaha Kangu, Okong'o Omogeni, Dan Mazo, Firoz Norji. Si mliwaona wale? Si mliona vile wasimama kwa ujasiri? Mliona wale mawakili wa Jubilee wakitetemeka? Mliona Paul Muite, mliona sijui Ngatia, PLO Lumumba. Si mliona vile walikuwa wanatoa aibu huko? Sasa Mungu akaingia kwa roho ya Jaji Maraga na wale wenzake, wakaangalia ile ushahidi ilipelekwa mbele yao, wakasema kulikuwa hakuna uchaguzi rais. Wakasema ati hiyo kile ambayo tume ya uchaguzi ilifanya haikuwa ni uchaguzi kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Kwa hivyo wakamwambia Uhuru, hukuchaguliwa, wewe ni rais bandia, nenda nyumbani. Uhuru aliposikia haya akapigwa na butwaa, akashangaa, akaduaa,
All right, so that was earlier on in Narok with the presidential candidate for NASA, Raila Odinga, addressing his supporters there. And a similar kind of campaign is expected to start any moment from now in Uhuru Park with the Jubilee Party led by the presidential candidate Uhuru Kenyatta. And we shall be bringing you that live campaign here on KTN News. And the NASA presidential candidate Raila Odinga says the promises that he made during the campaigns ahead of the August 8th remain unchanged and will take off if he wins on October 17th.
anaanza kutusi majaji, anaita wakora hawa, ati wakora, ati mimi nikirudi mtaona cha mtema kuni. Na anasema haya, tunaambia Uhuru Kenyatta, kabla wewe hujaadhibu wale majaji wa Kenya wataadhibu wewe, watakupeleka nyumbani. Wangapi wako tayari kupeleka Uhuru nyumbani? Nione kwa mkono. Tunataka mara hii muonyeshe adabu kweli kweli, vile mlifanya mara ile. Tulimshinda na zaidi ya kura 1,500,000. Sasa tunakuwa izidi hiyo zaidi ya 3,000,000. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa hawa jamaa wana Jubilee wamechelewesha mpango yetu. Waliiba hata ile uchaguzi wa gavana hapa haikuwa sawa sawa.
Hata ile uchaguzi ile ni uchaguzi yote waliiba. Kajiado hivyo hivyo, Machakos hivyo hivyo, Lamu namna hiyo, Nairobi namna hiyo, Garissa namna hiyo, Wajir namna hiyo, Mandera, Marsabit, kila mahali. Hiyo yenyewe ni ishara ya kwamba kulikuwa na wizi kubwa hiyo chaguzi. Sasa sisi kama wananasa tumesimama imara. Wamechelewesha mpango yetu. Tulikuwa tumesema kuanzia tarehe 1 wa Septemba watoto wote watasoma bure kuanzia nursery hadi secondary school. Imechelewesha tu, lakini ikifika Oktoba tutaendelea na hiyo mpango. Sawa sawa. Tulisema hapa Narok tutajenga industrial park. Industrial park pale ambayo kutakuwa na mtambo, kutakuwa na vifaa, kutakuwa na mahali ya kufundisha vijana na pesa ya vijana kuanza biashara kazi yao huku ndani. Hiyo ni mpango yetu kama NASA, si ya Jubilee. Jubilee wanapiga tu kifua peke yake.